Mbona umewahi kurudi?
Mjomba. Kwa hiyo kuwahi kurudi maanake hata nikisahau maji nisirudi nyumbani, si ndio?
Asubuhi hakwenda na maji shamba.
Ndio, sijabeba maji wala chakula.
Sawa, hayo hayana umuhimu sana. Mwenzako uliyekwenda naye shamba yuko wapi?
Mjomba. Mjomba tuheshimiane. Na kuheshimu na wewe niheshimu. Pata maadili. Acha ujinga mjomba. Nimetoka hapa peke yangu, mimi kama mimi nimeondoka hapa, umenikera pale, tunakula asubuhi umenikera, unanisema mimi mvivu. Nimeondoka peke yangu hapa mpaka shamba. Haya unaniambia mwenzangu, mwenzangu nani? Mimi nimeondoka na mtu hapa.
Unadadalika sana. Mjomba, mtu yote anayekwenda shamba, kifaa anachokwenda nacho ndio mwenzie. Na maanisha panga ulokwenda nalo shamba liko wapi?
Mjomba. Mjomba. Mjomba unajua unadharau sana mjomba. Hivi mjomba, panga ndo la kusema hivyo panga? Si unaniambia tu panga liko wapi mwenzangu, unanitisha. Mjomba hujui eh? Mjomba hujui nyuma ya panzia kuna nini mjomba? Kwa oya.
Tuache maneno mengi. Umemwona huyu? Huyu mtoto wa mzee Kugwile, yule jirani yetu tunayemwazimaga vifaa. Na hapa ameagizwa panga. Achukue panga arudi nalo kwao. Sasa wewe kama umelisahau uko umeuza umeweka bondi umefanya, nataka panga, kachukue panga tuje tumpe apeleke kwao.
Huyu mtoto wa mzee Kugwile.
Aya kuhusu panga ndo unaotaka hapa.
Baridi. Oya mwanangu, wewe unaonekana wa mjini mjini sana eh? Town town jinsi ulivyo, si ndio?
Kama unavyoniona hapa. Mtoto wa Manzese.
Ah, Manzese.
Yeah.
Manzese ile kamtunukia. Okay. Ndio hivyo bwana, sisi tunaishi kwa wajomba mwanangu, ndo vile nini? Hawatuzingatia, tunazingatia makoti yetu, eti makoti yetu, makoti yao ndo wanatupa sisi tuvae, ila madharau, si unajua.
Wewe sikia, wewe ujizingatie mwenyewe. Sema mjomba wako anakuelekeza, wewe uelekezeki ile.
Ah, sasa sijizingatie vipi hapa?
Ujizingatie wewe hujui. Ye mjomba wako analishwa hapa.
Ah.
Eh, nenda kajilishe.
Acha ujinga, niame mimi nakula wapi? Wewe unaweza kunilisha mimi wewe? Wewe asikia mwanangu.
Panga, kaite panga.
Ndio hivyo, na mimi unizingatie siku moja na mimi ni enjoy kama dogo janja hapo cheki alivyotupia.
Nitauza shamba la mama yako, nitaenda kukuchukulia nguo kwa Chatanda, sawa? Utapendeza.
Ah, duka la Chatanda au vipi?
Eh.
Unaenda kunichukulia kodi kule. Oya baridi mwanangu, ngoja nikawachukulie panga hapo.
Zipo kibao. Kalete panga.
Oya baridi, oya sasa sikia. Baadaye utaniazima kodi ya juu niende nayo kumchuma.
Eh bwana, changamka bwana. Allah. Mbangu mjinga mjinga sana wewe.
We mlango wako naye bado tu.
Au vipi?
Wanakuaje wazee?
Nakuaje kuhusu nini hapo?
45 nini hapa?
Wachukulia baridi jinsi gani au vipi? Wachukulia poa we mchumba au vipi? Oa Subira, kanyaga.
Unawajua?
Siwajui.
Bahati yao nimekuheshimu wewe. Na kama sio wewe ningefanya kitu ambacho kama kuna picha fulani hivi la kindi moja anacheza adui kuu nani huyu ameshipuli. Ningewafanyia roho mbaya.
Walivyokuwa hapa hujaongea, ila walivyotoa miguu yao unajifanya kulopoka.
Kwa hiyo uniamini? Ngoja basi niwafuate.
Wewe, silipokuambia siwajui, au unataka niongelee nani?
Basi nipige busu maliza.
Jamani baby, mimi mabosi yote ndani hujachoka tu.
Basi ngoja niwafuate.
Basi basi.
Hapo tumeelewana. Chana nao.
Majabula, mbona sielewi? Haya, wazee wanasemaga kwamba hakuna mkate mgumu mbele ya chai, lakini mbona huu mkate umekuwa mgumu sana kwangu? Na wanasema kwamba ukulu atonge mwamuzi hombo, mbona kumwangu havino vihi. Siku ya pili toka tukio litokee, nimemzika Laya kwa mikono yangu. Jamani, siku ya pili, yani hakuna hata tetesi kwamba huyu mtu amepotea au huyu mtu amefariki. Kweli mbona anachanganyikiwa mimi uchungu jamani? Au niende kwao nikamuulizie. Nafika kwao nauliza, vipi jamani, Laya yupo? Wanaweza wakanikamata nikaonekana muuaji. Mimi si rafiki yake. Piga moyo konde mwanangu, nenda tu. Apotezee, nenda, kaza uchungu. Mwenyezi Mungu nisaidie, niepushe na kikombe hiki cha mateso. Mungu Baba wa mbinguni, mimi acha niende, liwalo na liwe.
Vipi?
Safi mwenzangu, vipi?
Sambi mwenzangu, sambi. Hivi wewe ni mwanamume wa namna gani? Au labda nikuulize, siku ile nilikosea wapi? Kushoto nilipeleka kulia ama kulia nilipeleka kushoto?
Kule ulikuwa una baya, kwanza ulitisha. Nimependa.
Ni kwanza tena ulipambana. Kilichokufanya utoe hizo ngoko zako mpaka kwa yule mjomba wako mwenye mwili kama antena kitu gani?
Mjomba wangu mimi.
Si yule mwenye mwili kama stiki.
Mjomba uchungu. Amefanyaje? Amefanyaje? Niambie.
Kaenda kwa mume wangu, kamwambia kwamba mimi na wewe tumekutana kimwili.
Mume wako wewe?
Mume wake yule.
Wewe na jeuri, jibu vizuri.
Sasa nisikilize sasa nikwambie. Mimi na mume wangu tumegombana kwa sababu yako wewe. Sasa mume wangu anakutafuta kwa haya. Sasa ama zako ama zake yeye. Litatoka hili.
Analitoa. Mjomba uchungu, mjomba uchungu. Kwa nini unakuwa una kaba? Mjomba una haka. Mimi nakufanya msiri wangu, nakupa mambo yangu, unayamwaga. Na ninavyomjua mjomba wangu kilopolopo. Kasema hadi chumba mpaka style. Sasa yani cha kufanya hapa atanijua leo mimi. Ehe. Sijui nisemeje. Lakini uchungu. Kwa nini una
Odi. Odi humu.
Karibu.
Sijui babake huyu. Asante.
Karibu.
Hapo vipi hapa?
Nyama.
Hapa sijui hata nianzaje hapa. Sijui nianze vipi, sijui vipi. Oya kaza mwanangu.
Nimsaidie nini?
Samani. Oya mwanangu wewe hapa kwenu hapa.
Hapana.
Asa kama sio kwenu mbona unatokea ndani?
Mimi ni mgeni wa hii nyumba hapa kwa babangu mkubwa.
Ah, kwa hiyo watakuniambia nani babako mkubwa huyu mwenye nyumba, si ndio? Kwa hiyo yule binti kizuri kizuri kifupi fupi fulani hivi kinaitwa Laya, Laya. We upo naye vipi yule unamuhitaji yani? Ndugu yako au?
Laya ni mtoto wa babangu mkubwa. Kwa maana hiyo mimi yule ni dada yangu.
Ah, kwa mtoto akiwa mtoto wa babako mkubwa wewe hapo unakuwa dada yako, si ndio? Ah, okay. Ah, sasa ndugu yangu mimi kitu kimoja. Mimi bwana yule Laya ni rafiki yangu mkubwa sana. Yaani kijiji kizima hiki kinatambua. Yaani Fredi Laya, Fredi Laya, uchungu Laya, uchungu toka enzi hizo. Ushaona bwana? Tumecheza sana michezo ya kombolela, kidalipo, askari, nimecheza naye sana lakini sijawahi hata siku moja kumkata dada yako. Yaani mimi si shemeji yako. Umeona bwana? Ah, sasa na siku hiyo ya pili sijamuona yuko wapi. Nikaona sio kweli. Ngoja nije kwa kwanza nimuulizie kamoyo kana nisonona yuko wapi? Dada yako wewe Laya.
Mbona tuna
Uchungu chungwani zidoli namba 1 on TZ on TZ yani Tanzania mimi huyo kijiji kizima kinanijua.
wewe ndio uchungu sio?
Ndio.
Laya katoka hapa kanyaga na kuja kwako.
Huyo mganga hela hajashindwa na kitu. Owe mganga anakabiliana nao. Mganga ana changamoto